Ni majira ya asubuhi nafika katika shule hii ya msingi Idetelo, la mno likiwa ni kuzulu katika eneo lililoanguka, ambapo pamoja na mambo mengine tunaelezwa kuwa uchakavu wa majengo haya ndiko kulikopelekea darasa hili kuanguka.
Kuanguka kwa kuta kunachangiwa hasa na kwamba shule hii imeanza muda mrefu sana. Shule hii ilianza, usajili wake ni tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 1969. Kwa hiyo kimsingi miundombinu yake imechoka.
Nimezungumza na baadhi ya wanafunzi wa shule hii ambao nao wanaeleza adha wanazokutana nazo na kuwaomba wadau mbalimbali wa masuala ya elimu kujitokeza kuchangia ujenzi wa madarasa haya.
Madarasa yanakuwa machache kusomea, kama darasa la tatu hapa
Watoto wa darasa la kwanza na darasa la pili wanapokezana. Kwa hiyo tunaomba watusaidie, kama kuna wadau wapo watusaidie katika ujenzi wa shule yetu.
Mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mtwango na afisa mtendaji wamewaomba wadau mbalimbali wa mambo ya elimu kujitokeza kuchangia ukarabati wa madarasa haya ili watoto waendelee na elimu katika shule hii.
Ninachomshukuru Marco Ng'umbi kwa sababu mimi siwezi kuwafahamu hao waliosoma hapa, ni wengi waliokwenda huko. Kama Marco Ng'umbi ataweza kawafahamu wenzake walikuwa wanasoma wote hapa, na mshukuru sana, ajaribu kuambia na wenzetu huko watusaidie.
Kimsingi kwa kushirikiana na wananchi pamoja na mkurugenzi tumeweza kupata bajeti ya ujenzi wa vyoo. Ni miezi miwili tu imepita, tumepatwa tena na maafa ya kuanguka kwa jengo la madarasa shule ya msingi Idetelo. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu wadau waweze kutusaidia katika kukamilisha hii miradi.
Marco Ng'umbi ni mdau wa maendeleo na masuala ya elimu katika wilaya Mufindi. Amefika katika eneo hili na kuchangia mifuko 20 ya saruji, huku akiwaomba wadau wengine wa masuala ya elimu kuendelea kujitokeza kuchangia ujenzi wa madarasa haya.
Mimi nitaanza kuchangia mifuko 20 ya simenti, na kwa kuwa nimesikia pia kuna kazi zingine ambazo zinaendelea, tutaendelea kuwasiliana na mwalimu mkuu kuona ni namna gani tuna mobilize wadau wengine ili tuweze kuchangia kwenye elimu kwenye eneo la shule ya sekondari ya Idetelo, ili hatimaye mazingira ya shule na majengo ya shule kwenye vyoo na madarasa haya yaweze kurejea kwenye hali ya kawaida na watoto wetu wadogo zetu hawa waweze kuendelea kusoma.
Mtazamaji, nyuma yangu kama unavyoona ni wanafunzi pamoja na jengo hili ambalo limeweza kuanguka. Lakini shule hii imeanzishwa miaka hiyo ya 1969 mpaka sasa ina miaka 50. Uchakavu na ubovu wa miundombinu ya madarasa katika shule hii ndio ulioweza kupelekea darasa hili likaanguka. Tumeshuhudia Marco Ng'umbi akichangia mifuko 20 ya simenti. Hapo tunasisitizwa wadau wengine wa masuala mazima ya elimu kuweza kujitokeza na kuchangia kama ambavyo ameweza kufanya mwenzetu Ng'umbi. Kutoka katika shule hii ya Idetelo iliyopo katika kijiji cha Mtwango, kata ya Mtwango, mimi ni Sharom Robati, Global News.
Wewe nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
naam,
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mkuu
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.